Ni kuhusu mikusanyiko isiyo halali ndani ya wilaya ya Ubungo. Umeona kama hapa nimekuja, kwa nini nimeweza kufika hapa? Kwa sababu mkusanyiko huu ni halali. Ni watu ambao wameandaa shughuli iliyoko kihalali kisheria, wanatoa fursa ya ufugaji, wamepata kibali, wameomba ukumbi unaotumika kwa ajili ya biashara, wamepata. Sasa leo nilishatangulia kusema na narudia kupitia kwenu kwa sababu tumekutana hapa. Ni marufuku kwa kikundi chochote au taasisi yoyote kuandaa au kufanya mkusanyiko wa aina yoyote au kwa kisingizio chochote ndani ya wilaya ya Ubungo bila kwanza kuwa na kibali kutoka kwa OCD, bila hiyo taasisi au kikundi hicho kuwa kimesajiliwa kisheria, lakini pia kufanya mkutano huo katika eneo ambalo ni rasmi kwa shughuli hiyo. Sitegemei mtu atoke aende akafanye mkutano wa siasa kwenye eneo la shule ya msingi bila kibali, au akafanya mkutano wa dini kwenye eneo la hospitali. Ni marufuku. Kwa kama kuna shughuli yote unayotaka kuifanya, kikundi chochote, taasisi yoyote, hakikisha unafanya kwenye eneo ambalo linatambulika na linakubalika kisheria. Nitoe rai kwa wananchi wale ambao wamekuwa wakishiriki kwenye mikusanyiko hiyo, wasiendelee na wala wasithubutu kujaribu kuona nini kitakachotokea. Kwa kuanzia leo Jumamosi nilivyozungumza, sitegemei kuna mwananchi ambaye atashiriki kwenye mkusanyo kwamba alikuwa hajui, mkusanyiko kwamba alikuwa hajui. Taarifa nimeshaitoa, tahadhari nimeshaitoa kwamba jiridhishe kwamba mkusanyiko uliopo uko pale kisheria na kihalali. Kibali kimepatikana cha kukusanyika, taasisi unayokusanyika imesajiliwa kisheria, eneo unalokusanyika ni eneo mahususi kwa shughuli ambayo unakusanyikia katika eneo hilo. Tukifanya hivyo, Ubungo wetu itabaki salama, itabaki na utulivu tunaoutaka. Tukikiuka, nimeshaelekeza jeshi la polisi wachukue hatua kali kabisa dhidi ya wote wanaokiuka na kuwapeleka mahakamani kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria ziendelee kuchukuliwa. Na nyinyi waandishi wa habari, zingatieni hilo. Fikisheni taarifa vizuri za uhakika, lakini msijiingize katika mikusanyiko ambayo mnajua kwamba inaweza ikasababisha rabsha na kuleta changamoto nyingine.